Sio ya damu na nyama, inalenga maisha yako ya rohoni, na yote ni kwa sababu maisha ya mtu halisi yameshikiliwa na roho yake, sio mwili wake. Siku roho yake ikiharibika, uharibifu tutauona udhihirisho katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo vita halisi haipo katika ulimwengu wa mwili, ipo katika ulimwengu wa roho. Ni roho yako ndio inayotafutwa, kiasi kwamba usipoweza kupata ushindi katika level ya kiroho, usije ukategemea utaona udhihirisho wa ushindi katika ulimwengu wa nini? Wa mwili. Ulimwengu wa mwili ni unaleta tu taarifa ya kile kilichopo ulimwengu wa rohoni. Sijui tunaelewana? Na ndio maana neno la Mungu linasema katika Efeso, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Tayari imeshaondoa vita kwenye levo ya mwilini, ila amesema ni katika ulimwengu wa roho dhidi ya falme. Maanake kuna falme mbalimbali zinazoshindana na wewe usivuke wala usio na uwezo wa kutawala au kumiliki vitu fulani au mambo fulani. Kuna falme ambayo imelengwa kabisa kukuzuia usije ukamiliki uchumi. Kuna falme imelengwa kwamba usije ukafurahia maisha yako ya ndoa. Kuna falme imeandaliwa kwamba watoto wako wasiwe ni watoto wenye maadili fulani. Sasa usipojua kwamba kuna falme unatakiwa kupigana nazo, ukapigana tu kimwili au kudili na mambo kimwili, automatic hautaona udhihirisho au mabadiliko yote katika ulimwengu wa nini? Wa mwili, kwa sababu chimbuko la chochote unachokiona hakijaanzia mwilini, kimeanzia rohoni. Biblia inasema juu ya ufalme wa giza, sio hicho kitu, na mapepo mabaya katika ulimwengu wa rohoni. Hivyo vaeni silaha zote. Ni kwa sababu ukivaa silaha zote ndipo ambapo unaweza ukawa na ujasiri wa kusema ninakwenda na nitashinda. Halo?
Amina.
Sijui tunaelewana?
Amina.
Halo?
Amina.
Kwa ushindi wa rohoni ni matokeo ya kujua kwamba vita yoyote haipo katika ulimwengu wa nini? Mwili, ipo rohoni. Biblia imeshaondoa vigezo vya vita kuwa katika ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili ni uthibitisho tu wa kilichotokea wapi? Rohoni. Ukishinda tutaona mwilini, ukipigwa tutaona wapi? Mwilini.